Inna fi shahri Ramadhana, hakika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fihi asbabul maghfirati, ndani yake kuna sababu ya kupata msamaha wa Allah, wa taubati wal amali salih, ndani yake kuna nafasi ya kutubia na kurudi kwa Allah jalla fi ula na kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Inna Ramadhana, hakika ya Ramadhan, fursatun, ni nafasi ya dhahabu, liman kana mufarritan fi salatihi, kwa yule ambaye alikuwa anaziacha swala zake, kwa yule ambaye alikuwa hasali, an yuhafidha alaiha, aweze kuzihifadhi swala hizo, fi waktiha maa aljamaati fi lmasjidi, kwa wakati wake, tena kwa jamaa ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya a'dhamu arkani lislam ba'da shahadatayn, hakika ibada ya sala ni nguzo iliyokuwa muhimu katika nguzo za Uislamu baada ya tamko la shahada mbili. Baada ya kutamka shahada mbili unakumbana na ibada ya sala, ibada ambayo iliyokuwa muhimu, ibada ambayo ndiyo amali ya kwanza. Mimi na wewe sanusalu amama Allah, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla fi ula. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, bunya lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja. Wa anna Muhammada rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mtume wa Allah. Wa iqami salah, na nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu na kusimamisha sala. Wa itai zakati, nguzo ya tatu ni kwenda kutoa zaka. Walhaji, na vile vile kwenda kuhiji. Wa saumi Ramadhana, na kwenda kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeiona pia Ramadhan ni mojawapo katika nguzo za Uislamu. Kwa maana hiyo, mimi na wewe hatuna khiari ya kuacha kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kama hatuna dharura, kama hatuna sababu ya kisheria. Leo inasikitisha, baadhi ya watu unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan wanasingizia maradhi mbalimbali, wanasingizia maradhi ya vidonda vya tumbo, lakini katika miezi kabla ya Ramadhan hakuna mtu ambaye alikuwa akisingizia maradhi ya vidonda vya tumbo. Lengo ni nini? Anahitaji kuukimbia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, fahamu kitu kimoja ya kwamba huwezi kumdanganya Allah jalla fi ula. Allah anakujua ndani nje. Allah ndiye aliyekuumba, anafahamu uzima wako na anayafahamu maradhi yako. Kwa hiyo wakati huo ukiacha Ramadhan kwa kusingizia vidonda vya tumbo, na ili hali huna vidonda vya tumbo, unaidanganya nafsi yako, ndugu yangu katika imani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari ni 8, Muslim kaipokea kwa nambari 16, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2609.